We don't want your money, all soldiers must leave. Kituo cha mwisho cha jeshi la Marekani nchini Niger chafungwa. Kambi ya mwisho ya kijeshi ya Marekani nchini Niger imekabidhiwa rasmi kwa nchi hiyo ya Afrika Jumatatu. Kambi ya mwisho ya kijeshi ya Marekani nchini Niger imekabidhiwa Jumatatu kwa nchi hiyo ya Kiafrika, huku nchi tatu za Niger, Mali na Burkina Faso zikipanga kuunda kikosi cha pamoja cha kuwatimua wanajeshi wa kigeni wakiwemo wa Marekani. Kuondolewa wanajeshi wa kigeni ni sehemu ya mpango mkubwa wa kuviondoa vikosi vya majeshi ya nchi za magharibi katika eneo la Sahel barani Afrika. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRIB, Marekani itakabidhi kambi yake ya kijeshi kwa mamlaka husika ya Niger kulingana na makubaliano yaliyofikiwa na mamlaka hiyo. Kulingana na makubaliano hayo, Septemba 15 iliwekwa kama tarehe ya mwisho ya kuondoka wanajeshi wa Marekani nchini Niger. Kambi ya 201 ya anga iliyoko katika mji wa Agadez ni moja ya kambi mbili za Marekani ambazo zilianzishwa kwa kile eti kilichoitwa operation za kupambana na ugaidi nchini Niger. Mwezi uliopita wanajeshi wa Marekani waliondoka kwenye kambi ndogo ya ndege zisizo na rubani ya 101 iliyoko katika mji mkuu wa Niger, Niamey. Wanajeshi wa Ujerumani pia wamepangiwa kuondoka mwezi huu katika kambi ya kijeshi nchini Niger. Annalise Bernard, mkurugenzi wa kituo cha ushauri na uthabiti wa kimkakati kilichoko Washington, ambacho kinajihusisha na masuala ya maeneo ya Sahel na pwani za magharibi mwa Afrika, amesema kuhusiana na kuondolewa wanajeshi wa kigeni nchini Niger kwamba kuondolewa wanajeshi hao kunaweza kusababisha ombwe kubwa la usalama katika nchi hiyo. Vile vile, Mali imetangaza kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine. Uamuzi huo ni baada ya Mali kuituhumu Ukraine kwa kuhusika katika mapigano kati ya jeshi lake na waasi wanaotaka kujitenga. Msemaji wa serikali ya kijeshi ya Mali, Kanali Abdoulaye Maiga, amelaani matamshi ya msemaji wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraine, Andriy Yusov, aliyekiri jukumu la nchi hiyo kuhusika katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali na wapiganaji mamluki wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi, Wagner, katika mapambano ya mwishoni mwa mwezi Julai kwenye eneo la kaskazini ya Mali. Mapigano makali ya siku tatu yalizuka karibu na mpaka kati ya Mali na Algeria tarehe 25 Julai katika kambi ya kijeshi ya Tinzaouaten. Waasi wanaotaka kujitenga wakiongozwa na Watuareg walisema waliwaua wapiganaji 84 wa kundi la Wagner na wanajeshi 47 wa Mali. Waziri Mkuu wa Mali Choguel Kokalla Maiga alikiri kwamba jeshi la serikali lilishindwa vibaya katika vita hivyo. Kanali Maiga amesema hatua ya Ukraine imekiuka mamlaka ya Mali na kwamba huo ni uingiliaji wa kigeni usiokubalika ambao ni sawa na kuunga mkono ugaidi wa kimataifa. Vile vile, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anatarajiwa kumtangaza mgombea mwenza wake siku ya Jumanne, na kulingana na vyanzo vinavyovifahamu na vinavyofahamu taarifa hiyo, Kamala aliwahoji wagombea kadhaa wa nafasi hiyo katika makazi yake mjini Washington mwishoni mwa wiki. Uamuzi wa ni nani atakayemteua kwa mgombea mwenza unatarajiwa kutolewa mjini Philadelphia kabla ya wawili hao kuelekeza kampeni zao katika majimbo yenye ushindani mkali. Wagombea wakuu watatu ambao walihojiwa kwenye nafasi hiyo ni gavana wa Minnesota Tim Walz, seneta wa Arizona Mark Kelly na gavana wa Pennsylvania Josh Shapiro. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa ni kutoe huko kwenye vita vya Israeli na Hamas. Kwingineko, usambazaji unaowezekana wa silaha za Korea Kusini kwa Ukraine hautabadilisha hali kwenye eneo la operation maalum ya kijeshi, lakini inaweza kuzidisha uhusiano kati ya Urusi na Jamhuri ya Korea. Mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya kimkakati ya Euro-Russian, mshauri wa zamani wa waziri katika ubalozi wa Jamhuri ya Korea nchini Urusi, Park Byung-wan, anasema alikumbuka kuwa Jamhuri ya Korea ilitangaza baada ya kuhitimishwa kwa mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa ushirikiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini mnamo Juni 19 kwamba itazingatia tena sera yake ya kujiepusha na usambazaji wa silaha kwa Ukraine. Seoul imekuwa ikituma kwa Kiev misaada ya kibinadamu na kifedha na vifaa vya kijeshi visivyoweza kuua kama vile vigunduzi vya migodi, lakini sio silaha. Vilevile wanajeshi kutoka kundi la mapigano la Russia Magharibi wameharibu vifaru viwili vya Leopard katika mkoa wa Kharkov kwa kutumia silaha ya Lancet na kombora la ufundi la Krasnopol. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti ikitoa video ya mashambulizi hayo. Vilevile vitengo kutoka kwa brigedi tatu za kijeshi za Kiukraine zimezingirwa kwenye kijiji cha Zelenoe katika sekta ya Pokrovsk ya mstari wa ushiriki, afisa wa kijeshi anasema.
Vikosi vya Ukraine vilijaribu kutumia ndege zisizo na rubani kuboresha msimamo wao, lakini hizo zilikwama na mifumo ya vita vya kielektroniki vya Urusi. Vilevile zaidi ya raia 80 wa Urusi wamejeruhiwa na wanne wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine wiki iliyopita. Rodion Miroshnik, mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwa uhalifu wa utawala wa Kiev, anasema. Na wanajeshi wa Ukraine wamepoteza na vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza rekodi ya idadi kubwa ya wanajeshi na mamluki wa kigeni kwenye mpaka na Jamhuri ya Watu Lugansk mnamo Julai. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema katika kipindi cha mwezi uliopita mashambulizi 188 ya Ukraine yamezuiliwa kwenye mipaka ya Lugansk People's Republic, ambayo ni 55 zaidi kuliko kwenye kipindi cha awali cha kuripoti. Hasara za Ukraine kwenye kipindi cha kuripoti zilifikia wapiganaji na mamluki wa Ukraine wapatao 46,905, ambao ni 12,120 zaidi ya mwezi Juni. Hizi ndizo hasara za juu zaidi za vikosi vya kijeshi vya Ukraine tangu mwanzoni mwa mwaka kwenye eneo hili. Wamevuka kiwango cha juu cha Juni katika hasara ilifikia wanamgambo 34,785. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.